Natayarisha makala haya muda mfupi baada ya kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Iringa. Nimekuja hapa Iringa kusikiliza hukumu dhidi ya muuaji wa mwandishi wa habari Daudi Mwangosi aliyeuawa na askari Pacificus Cleophas Simon Septemba 2, 2012 akiwa kazini katika kijiji cha Nyololo mkoani Iringa. Niliamua kuja Iringa baada ya kusikia mizengwe katika kesi hii. Sitanii pengine nisije kusahau kutokana na ufinyu wa nafasi. Naomba kuchukua fursa hii kutoa pongezi za pekee kwa mhimili wa mahakama nchini kupitia kwa wawakilishi wao Jaji Dr. Paul Kiwele na mlinzi wa amani Hakimu Flora Mwelela. Kama Jaji Kiwele na Hakimu Flora Mwelela kuheshimu taaluma ya sheria na kuamua kutopindisha haki, kesi ya Mwangosi ingekuwa imekwisha mapema kimya kimya alfajiri. Haya ni maelezo ya mwanahabari aliyekuwepo siku ya hukumu ya kijana huyu aliyefungwa miaka 15 Julai 27, 2016. MwAnA kWeTu kwa siku ya leo anarejea maelezo haya. Hana nia ya kutonesha kidonda katika familia ya marehemu Daudi Mwangosi ambayo anaifahamu, na hata marehemu Daudi Mwangosi alikuwa anafahamiana naye kwa karibu.
Ambao wanakumbana nao waandishi wa habari ni kubaguliwa kutokana na kuwepo kwa mahusiano mabaya kati ya ofisi za serikali na taasisi zake dhidi ya waandishi wa habari. Matatizo haya ni kwamba kila inapotokea mialiko ama inapotokea ziara za viongozi wakubwa wa serikali, kumekuwepo na ubaguzi wa kuwalipa waandishi wa habari. Lakini unaponibagua unawalipa madereva, mwandishi wa habari unamwacha. Na kwa nini mwambie mwandishi wa habari unapaswa kulipwa na waajiri wako au na kampuni yako? Kwa nini hawa wengine watendaji ambao na wenyewe wanalipwa mishahara na mwajiri wao, lakini wanapokwenda kwenye maeneo ya kazi kama hizo wanalipwa posho? Ni kwa nini umbague mwandishi wa habari kama ziara inakuwa na magari zaidi ya 35? Umeshindwaje kuondoa magari mawili ukatenga hizo hela za mafuta ambazo unataka ujaze ili uwalipe waandishi wa habari wafanye kazi?
Bali shabaha ya MwAnA kWeTu ni kurejea pongezi za mwanahabari huyu alizozitoa siku ya hukumu ya mahakama kwa mahakama ya Tanzania, ambapo ni mara chache mahakama kupewa pongezi zaidi. Mara zote mahakama zetu zinabebeshwa magunia ya magunia ya lawama huku na kule, huku akizongozongwa na kelele za maneno, shutuma hizo mithili ya inzi katika mzoga.
I was driving on the street when the cop car followed me. I've been unfaithful to my guy. Don't stop me, stop me by.
LCD 675T. Pull over, pull over.
Officer, I know I've committed a crime, but please let me explain. I've been unfaithful to my man.
I don't care. You have broken the law. You're under arrest, and I'm taking you in.
But please, I got caught for breaking the law. I got caught for breaking the law. I got caught for breaking the law. Arrested for breaking the law.
Ikumbuka kuwa Jaji Dr. Kihwelo aliazimwa kutoka kanda ya Magharibi baada ya majaji waliopo kanda ya Iringa kujitoa na kukataa kusikiliza kesi hii kutokana na nguvu kubwa iliyotumika na aina ya ushahidi uliowasilishwa mahakamani. Mwanahabari aliyekuwepo mahakamani hapo aliendelea kunadi kuwa kilichotokea wakati wa shauri hili lililokuwa linaendeshwa. Mwanakwetu anasema kama majaji wa Iringa walijitoa, lakini jaji kutoka Magharibi wakati huo kaka yetu na ndugu yetu Mnyaluko Dr. Paul Kihwelo alipewa jukumu hilo na kuifanya kazi hiyo hadi hukumu. Hilo tu ni kitendo cha utu na kiungwana kwa jamii ya Watanzania alichokifanya Dr. Jaji Kihwelo. Hili ni jambo la kupigiwa mfano mkubwa Jaji Dr. Paul Kihwelo mwenyewe ambaye sasa ni jaji wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, lakini pia yeye ndiye mkuu wa chuo cha uongozi wa mahakama wilayani Lushoto mkoani Tanga,
Sisi ni chuo, wajibu wetu sisi ni kuwajengea uwezo watumishi wa mahakama, lakini wajibu wetu mkubwa ni kuwajengea, kuwanoa watumishi wa mahakama. Tunawanoa ili waweze kufanya nini? Waweze kuitumikia mahakama vizuri, ili waweze kufanya mahakama itekeleze kile ambacho inatekeleza. Na mafunzo yanayofanyika hapa leo ni mwelekezo wa sera ya mafunzo ya taifa 2003 ambayo inataka mtumishi yoyote akipata wadhifa mpya apewe mafunzo, kwa maana induction au mafunzo elekezi. Lakini sera ya mafunzo ya mahakama 2019 inaelekeza hivyo hivyo, mtumishi yoyote akitoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, aidha ni cheo kipya cha uteuzi au kwa kuajiriwa, lazima tumpe mafunzo. Lakini kuna mpango mkakati wa mahakama ambao nao unaelekeza kuwajengea uwezo watumishi kama ni sehemu ya maboresho ya mahakama. Yaani kuna program ya maboresho ya mahakama ambayo tunao.
chuo kinachomilikiwa na mahakama yetu ya Tanzania. Mwanakwetu kwa matini haya anampongeza Jaji Dr. Kihwelo ambaye sasa anasimamia chuo cha uongozi wa mahakama ambacho kinatoa astashahada na stashahada ya sheria huko wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mwanakwetu akitambua kuwa Jaji Dr. Kihwelo ni miongoni mwa majaji wanataaluma wa Tanzania, huku akimtakia majukumu mema. Kaka Dr. Jaji Kihwelo, mchango wako katika hukumu hii hadi kesho utaendelea kuheshimiwa si kwa mahakama ya Tanzania na wewe kama mtumishi wao tu, bali kwa kila Mtanzania mpenda haki katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Famille oyo motema mabe, bondoki ekoma mosala ye. Mwana moke lokola ngai, bakundelinga maseke ya meme liboso ya lopango. Batinga motema moto moto mpona bala te. Kanda ya nini yo bandeko, po baliaka mbongo na ngai te. Balongolanga motema e, batiyanga motema ya soso mpo na koma lokoso nasilisa mibali e. Ndoki mpe akufaka e, kisi mpe epolaka. Malamu boboma ngai nakufa e, nalembi ngai mwana moto. Oyo maloba somo nabangi. Famille oyo motema mabe, bondoki ekoma mosala e. Mwana moke lokola ngai, bakundelinga maseke ya meme liboso ya lopango. Batinga motema moto moto mpona bala te. Kanda ya nini yo bandeko, po baliaka mbongo na ngai te. Balongolanga motema e, batiyanga motema ya soso mpo na koma lokoso nasilisa mibali e. Ndoki mpe akufaka e, kisi mpe epolaka. Malamu boboma ngai nakufa e, nalembi ngai mwana moto.
Mwanakwetu upo? Kumbuka, hii ni hukumu iliyoipaisha mahakama ya Tanzania. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Te o bokoyela nini ye? Bondoki eloko mabe o, banganga mpe bakufaka e, mokili oyo ya bato. Nalela labi na ngai yo, nalembi mokili te o, balingi nga nakufa ye. Naloba lisusu te o, nazela kaka liwa ye. Bomengo nini na ngai yo, nazali na mbongo te o, bokowela nini ye? Bondoki eloko mabe o, banganga mpe bakufaka e, mokili oyo ya bato. Nalela labi na ngai yo, nalembi mokili te o, balingi nga nakufa ye. Naloba lisusu te o, nazela kaka liwa ye.